Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi cha leo. Leo nataka ni share kitu kidogo ambacho imekuwa tatizo sana kwa watu wengi. Watu wengi sana wanatafuta kuwa maarufu wa kitu fulani, watu wengi sana wanakuwa wanatafuta kujulikana na watu, muda mwingine mpaka watu wanatumia shortcuts ambazo si sawa ili tu waweze kukubalika na watu, au ili tu labda aweze kukubalika kazini kwako, upewe cheo, ufanye moja mbili tatu. Lakini kitu cha msingi ambacho mara nyingi watu tunasahau, sisi tunaenda step ya pili ya watu kutufahamu. Tunataka watu waweze kutufahamu, watu appreciate, tuweze kupenyeza penyeza, tuweze kufika kule ambako tunatarajia tufike. Ukweli kuhusu mambo yote ni kwamba tuna kazi kubwa zaidi ya kuweza kujitengeneza sisi. Tuna kazi kubwa sana ya kuweza kujijua sisi, who am I, mimi ni nani, eh? Na mimi nikishajijua, nikianza kuishi katika ile upekee uliopo ndani yangu, nikainvest mali zangu na kila kitu katika kuweza kuwasaidia watu kulingana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, inamaanisha watu watazidi kujua, watu watazidi kunifahamu kila mahali ambapo nakuwa ninapita. Kwa sababu gani? Mimi ndiye ambaye natoa ile huduma ambaye ndani yake ina upekee wa utofauti, ule upekee kama alama ambao Mungu alikuwa ameniwekea mimi ndani yangu. Kwa wasi kama mimi nikishatengeneza mahusiano yangu na mimi nikishatengeneza mahusiano yangu na Mungu, kwa sababu yeye ndo aliyenifanya mimi kuwa, yeye ndo ambaye aliniumba na yeye ndo ambaye anajua sababu ya mimi kuishi, na nikaishi katika ule upekee, inamaanisha dunia itaweza kuelewa mimi ni nani. Dunia pia, ndugu mtazamaji, itaweza kukuelewa wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu watademand, watu watataka kupata huduma ile iliyopo ndani yako, kwa sababu duniani kuna dhiki kama Yesu alivyosema, lakini tunamshukuru Yesheni alishaishinda. Kwa kama sisi pia tumeshampokea Yesu Kristo, kwa maana sisi pia ni washindi pamoja na yeye. Kama tutakuwa washindi pamoja na yeye, tukazidi kujifunza mambo gani amefanya kwa ajili yetu, tukazidi kurenew mind kila siku, inamaanisha kwamba sisi pia tutakuwa sehemu ya suluhisho ya matatizo mbalimbali ya watu ambao yanakuwa yanawasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo pale sasa watu watahitaji kusikia zaidi kutoka kwako. Ndipo pale watu watahitaji kupata hicho kitu ambacho kipo ndani yako, kwa sababu utakuwa umegusa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu yuko ndani yako. Aliyeweka hicho kitu ndani yako yupo ndani yako. Kwa unapokuwa unaongea, unapokuwa unatoa huduma fulani, watu watanufaika kulingana na wewe kuwepo duniani. Ndio maana siku zote nasisitiza ni muhimu sana kujua pekee wako. Hatupo duniani kama mang'ombe tu, tuishi, tuzae, tuoe, tuoane, tule, tunywe, mwisho wa siku tufe tu. Hapana. Inabidi siku unapoondoka kwenye dunia, dunia inabidi iweze kujua wewe ni nani, ulifanya jambo gani kwa ajili ya watu, Ulitumiaje kile kitu ambacho Mungu alikuwekea ndani yako? Je, ulizalisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, au wewe ulikipoteza tu kwa kuangalia namna ya dunia inavyokwenda? Kwa sababu dunia ina mambo mengi sana, mambo ni mengi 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 sana kwenye dunia. Tukitaka kufuata mtazamo wa dunia jinsi unavyokwenda, inamaanisha tutapotelea huko huko. Kila mtu anataka kuwa maarufu, kila mtu anataka mimi nionekane, kila mtu ana fight, kila mtu ana fight hivi iwe hivi, mimi inabidi nitoke nifanikiwe mimi. It's okay, ni vitu vizuri, lakini una kazi ya kuweza kujiassess kwanza wewe ni nani. Anza kuishi katika ile purpose ambayo Mungu alikuumbia wewe kuishi kwenye hii dunia. Then baada ya hapo watu watahitaji ile huduma iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.